Hey Trisha, nilikuwa najua tayari umeshaondoka. Nilikuwa na shida sana na wewe.
Nilikuwa najua nimeshaondoka. Kwa na shughuli gani na mimi mpaka ukanivizia?
Kwani hujui siku zote mimi na shida na wewe. Nakuhitaji Trisha. Nahitaji kuwa na wewe.
Hivi unajua kuna watu wengine ni vichaa lakini wanavaa safi kama vile ulivyo wewe. Hivi ni mara ngapi nimekwambia sikuhitaji? Na sitaki kuwa na mtu kama wewe.
Trisha, lini utafungua moyo wako na ujue kuwa mimi nakupenda kwa dhati. Nakuhitaji. Na sio kwamba nakuhitaji kwa lengo la kukuchezea. Nakuhitaji uje kuwa mke wangu.
Hivyo ni mzima kichwani. Hivi unafikiri mke ni kama funga nyanya sokoni, ukitoa pesa tu unachagua. Sasa nakupa onyo la mwisho. Endelea kunifuatilia utaona nitakachokufanya.
Hata kama utanifikiria mimi ni kichaa, lakini sioni kosa la kuzungumzia kilichopo moyoni mwangu.
Unajua watu wengine mngekuwa mbuzi, sasa hizi tayari mngekuwa mshachinjwa na watu wanagawana supu mitaani. Binadamu huwa anaelewa, lakini wewe nahisi hujakamilika katika uumbaji wako. Maana bado una viashiria fulani hivi vya mnyama.
Trisha, mimi sitosita kuelezea hisia zangu popote pale tukikutana.
Trisha yuko wapi?
Trisha sasa hivi utamuona hapa. Tena huyo anakuja. Babako alikuwa anakuulizia sasa hivi.
Shikamoo mama. Shikamoo baba.
Marhaba sweetheart. Nilikuwa nakusubiri wewe tukanywe chai pamoja mwanangu.
Baba, no. Nimechelewa sana ofisini, okay? Nahitaji kuwahi. Alafu leo kuna kikao muhimu kweli. Sawa?
No. Unajua sio vizuri kutoka nyumbani ukiwa hujakula chochote. Ukila chochote nyumbani unakuwa umeondoa kisilani mwanangu.
Daddy, mbona siku zote nakunywa? Alafu mbaya zaidi nimechelewa ofisini, okay? Bye.
No. Kwanza umesahau kitu kimoja. We have to exchange a final kiss before parting. So kiss your daddy.
Okay. Sorry, okay? Yeah. Bye.
Have a nice day, baby.
Okay.
Take care.
Oh, Dr. Momba. Leo kama kawa kijana wako na habari moto moto. Sasa sijui nikupe yepi.
Alafu sasa naona badala ya kuuza magazeti sasa umeanza kuuza maneno. Kwani wewe magazeti yangu ninayosoma kila siku, si unajua? Mimi sina kaida kubadili brand mpaka kuwe na habari muhimu kabisa.
Sawa mzee wangu. Mimi naelewa. Na magazeti ni haya hapa. Siwezi kukuangusha, unajua kijana wako.
Haya. Hebu nipe habari Amanda.
Mgonjwa wako yuko tayari kuingizwa kwenye chumba cha upasuaji na muda ndio huu.
Good. Sasa mwambie Dr. Baka nataka ni assist katika operation. Sawa?
Sawa dokta.
Okay. Dr. Baka.
Naam.
Naona sasa nyakati zetu zinaelekea mwishoni kazini. Muda si mrefu tutastaafu na kuachana na haya mambo ya kila siku kwa tunaona damu za wanadamu.
Yeah, ni kweli unachosema. Ila madaktari siku zote hubaki hivyo hivyo mpaka nguvu zinapotoweka kabisa. Of course tuko kama walimu.
Huwezi kustaafu wakati bado watu wanahitaji huduma yako.
Hilo nalijua. Ila kwa sasa nafikiria sana kuona binti yangu anapata mume kabla sijastaafu, maana napenda sana kuona anapata mjukuu mapema.
Alafu nilisahau kukueleza kuwa kijana wangu Colin amerudi kutoka Marekani.
Okay.
Na ningependa sana akutane na binti yako.
Yes. Good idea. Sasa kwa nini wasikutane nyumbani kwenye dina?
Ni wazo zuri sana na nitajaribu kumweleza Colin na nadhani atayafikiana nalo.
Asante sana kwa chakula, kilikuwa kitamu sana.
Asante sana. Amekiandaa mwenyewe Trisha.
Basi ni mpishi mzuri sana. Hongera Tricia.
Colin, hebu niambie, huko Marekani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nasoma Harvard University. Nimechukua economics. Baada ya kumaliza shahada yangu ya uzamivu, nikapata kazi katika kampuni moja kwa mkataba wa miaka 2. Ila kwa sasa nimezamiria kurudi nchini kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya nchi yangu.
Good spirit, very good spirit. Ni vijana wachache sana wa Kiafrika wenye spirit ya namna hiyo.
Ya, ni kweli. Ujue nilikaa na kufikiria faida na hasara za kuendelea kukaa nje ya nchi. Ila nimeona ni bora nirudi nchini, kwani kile ambacho nitakachokifanya sio kwa faida yangu tu, ila katika jamii nzima ya Kitanzania.
Baba yangu alikuwa daktari pia wakati huo wa mkoloni, na alikuwa ni miongoni mwa wazalendo wachache waliopata nafasi ya kusomea elimu ya taaluma ya sayansi. Si unajua watu wengi wakati ule walikuwa wakisoma sheria Mwingereza au lugha yao. Fani ya sayansi ilikuwa ni wachache sana. Miongoni mwao walikuwepo wengine watatu na wenzake wawili, wote walipata ajira Uingereza, yeye akabaki hapa. Unajua nini kilitokea? Wale wenzake walipofika wakati wa kustaafu na kurejea hapa nyumbani, walimkuta baba yangu ni daktari mkuu katika hospitali moja ya mkoa, na yeye mwenyewe akiwa na hospitali yake kubwa binafsi, wakati wale wenzake hawana hata pa kuanzia.
Ukweli kabisa, ujue kwa wenzetu ukishazeeka ndio utatambua nini thamani yako ilikuwa hasa. Kule kwa wenzetu thamani yako huwa inatambulika pale ambapo unafanya kazi.
Daddy, mami, niko nje napunga hewa.
Jioni yako sio nzuri kiasi, eh?
Hapana, hivyo ndio nilivyo. Vipi wewe?
Ya, mimi nimeenjoy sana. Ujue kukutana na rafiki mpya siku zote huwa kunanipa furaha zaidi. Babako aliniambia unafanya kazi katika kampuni inayojishughulisha na mikopo. Hivi wewe ni kama nani pale?
Ni Human Resources Manager. Ila sipendi sana kuzungumzia mambo yangu ya kazi, hasa napokuwa nje ya ofisi.
Samahani sana kwa hiyo. Anyway, je, ungependa labda tupate muda mwingine kwa ajili ya maongezi zaidi?
Sawa, ila kuna nini cha zaidi?
Ni katika kufahamiana tu. Ujue nimeishi nje kwa muda mrefu sana na hapa sina rafiki. Kwa hiyo sio mbaya endapo tukakaa na kuweza kubadilishana mawazo.
Okay. Colin, nani kakuelekeza ofisini kwangu?
Tricia, ujue babako siku ile alinielekeza mambo mengi sana kuhusu wewe na yeye ndiye alinifahamisha hapo na kufanya kazi.
Kuna kitu gani cha zaidi? Maana huu muda bado wa kazi.
Sikupenda kukupigia simu kukuomba kwamba nahitaji kuonana na wewe. Ila nikaona ni bora nije mwenyewe kukufahamisha juu ya hilo. Na imani hautakuwa na pingamizi kabisa.
Colin, sikiza nikwambie, mimi sio mtoto mdogo, umenielewa? Kama unahitaji kitu unaniambia mapema na napanga ratiba zangu, sio unakurupuka tu afu unakuja.
Tricia, ila mimi rafiki yako tayari ujue.
Who told you that?
Mimi sioni kabisa kama kuna tatizo. Ukizingatia kijana mwenyewe ni mwadilifu, ukimwangalia tu. Na hata alipokuwa amekuangalia wewe alionyesha wazi kuwa ameridhika na wewe.
Kwani kuna ubaya gani?
Lakini mama, mimi pia nina hisia zangu. Unajuaje kama mimi nimeridhika naye? Alafu mbaya zaidi, kwa nini baba ameamua kumwambia kila kitu kuhusu mimi?
Nadhani unaelewa fika jinsi gani babako anavyokupenda. Huwa anapenda kila anapokutana na mtu amuelezee mafanikio yako. Na hilo sio jambo baya kwa mzazi mwenye upendo kufanya hilo.
Sawa, lakini pia sio sawa kwa mzazi kumchagulia binti yake mwanamume, tena bila kujua binti yake anawaza nini juu ya swala la uhusiano.
Nadhani hilo utamuelezea mwenyewe babako, kwa sababu siwezi kumjibia wakati yeye mwenyewe yupo.
Sawa, mimi nitaongea na baba na nitamwambia tu ukweli kwamba mimi binti yake nimeshakuwa mtu mzima na ninaweza kuamua jambo langu mimi mwenyewe.
Colin.
Naam.
Una uhakika kuwa unachotaka kukifanya kwa sasa unaweza kukitekeleza?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ndoa. Mimi naona kwetu imekuwa kama surprise.
Unajua nini baba? Yaani mimi mwenyewe binafsi nakuwa kama simuelewielewi Colin. Yaani simuelewi kabisa. Colin. Unakumbuka ulipokuja hapa nilikuuliza kuhusu jambo hili?
Ndio.
Wala hukuwa na jibu zuri la kunipa, wala hukuwa tayari. Sasa leo imekuwaje?
Ujue sasa nimeamini kwamba usemi usemao kwamba mwanaume huwa hapangi ndoa, ila pale anapokutana na chaguo sahihi ndoa huja bila kupanga.
Ni sawa. Lakini mimi mbona naona kama unachotaka kukifanya kwa sasa bado sikielewi.
Utanielewa tu baba. Utanielewa.
Una uhakika?
Ya, najua nini ninachokifanya.
Okay. Sawa.
Hello. Okay, sawa. Mama, nahitaji kuongea na wewe.
Hello? Hamna shida, nitafanya hivyo.
Mama, mbona sikuelewi? Ulikuwa unaongea nani?
Utanielewa tu. Ila kuna mahali nataka nikutume, kuna mzigo wangu uende ukanichukulie.
Sawa.
Mara nyingi baba ulikuwa unaniuliza kwamba nitarudi Marekani au nitaishi hapa.
Yeah.
Ila nadhani sasa hivi jibu unalo.
Welcome to Africa, young man.
Thank you, Daddy.
Yes.
Oh my God.
Welcome home, Trisha, and sorry for the surprise.
Mimi nashukuru sana leo nimepata bahati ya kuonana na wewe, maana baba yako ni rafiki yangu sana. Tulisoma pamoja na kwa bahati nzuri sasa hivi tunafanya kazi pamoja. Mara nyingi huwa natumia muda mwingi sana kukuongelea wewe mpaka nakuwa na hamu ya kukuona. Hata hivyo baba yako yuko sahihi sana kwa sifa anazokupa. Yeah.
Nashukuru sana Dr. Abaka.
Yeah.
Ila naona muda umeenda sana. Alafu mimi kesho nina kazi nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba huo mzigo wa mama ili mimi niweze kwenda.
Aha. Okay. Mama Colin.
Colin. Colin. Mzigo uko tayari?
Yeah, uko tayari kitambo.
Lakini hutakiwi kukasirika. Mama yako alichokuwa anahitaji ni kukupa nafasi hii ya kuwa na kijana ambaye tunaona wazi wazi kuwa ni mwafaka kwako.
Baba, mimi sio mtoto mdogo kunifanyia jambo kama hili. Kama ningekuwa namhitaji tayari ningekuwa mshaona dalili. Colin sio chaguo langu. Ina maana gani mama kunifanyia hivi?
Trisha, leo hii unaona mawazo yangu mimi nimekufanyia mchezo wa kitoto, si ndio? Ukikaa ukitafakari utakuja kujua kama mimi nimekufanyia jambo la heri.
Mama, sitaki kusikia hilo.
Nimesema mimi nishakuwa mtu mzima. Kama mnahisi kila mtu ambaye mnanichagulia mimi simtaki, basi mjue wakati hujafikia na ninayemtaka bado hajatokea.
Mwanangu, kama unahisi unayemtaka hajatokea, basi naona unahitaji malaika, maana kila mtu kwako sio mwema. Hivi inawezekanaje kila kijana anayejitokeza kwako ana walakini? Basi utakuwa ni mkamilifu wa kiasi gani?
Alafu tumechoka kunyoshewa vidole na majirani. Yaani wewe katika dunia hii utampata wapi kijana kama Colin? Utakuja kujutia maamuzi yako endapo utamkataa huyu kijana.
Siwezi kufanya kitu ili kuwafurahisheni nyinyi, na kati mwisho wa siku mimi ndo naishi naye. Mimi nimeshasema Colin sijampenda, sio chaguo langu basi.
Trisha, haya ni maisha. Unafikiri ni kitu gani kizuri wazazi wanaotakiwa watoto wao zaidi ya kupata wenza wema? Na kama unahisi sisi tunafanya haya kwa ajili yetu, basi kaa ukijua kwa sisi tunafanya sio kwa kingine, ila ni kwa ajili yako mwanetu. Huyu kijana anakufaa mwanangu.
Na kisha familia hii tunaifahamu kwa muda mrefu. Ni familia yenye maadili kuliko unavyozifikiria wewe, kuliko familia unazozijua wewe.
Trisha, nataka usipoteze nafasi hii, maana wewe umekuwa ni mchaguzi sana wa wenza kwa muda mrefu. Sasa hii ni nafasi yako pekee ya kusonga mbele na maisha yako, huku ukiwa na mwanga bora kabisa.
Kwa hiyo humu ndani hamna kitu ambacho kitakuwa kinaongelewa zaidi ya Colin. Inawezekana ni kweli kijana mwema, lakini tatizo mimi sijampenda.
Yaani kama nitashindwa kumpata Trisha, sijui maisha yangu yatakuwaje. Sijui hata nitaishi vipi. Kwani nimetokea kumpenda kuliko mwanamke yoyote yule.
Colin mwanangu, huu ni mwanzo tu. Utakaa sawa. Unaelewa? Alafu obvious wasichana wengi wanakuwa kwenye hali kama hiyo. Umeelewa? Mimi naamini sio muda mrefu atakuelewa. Atakukubali, mtapendana. Kwa hiyo usikate tamaa. Au mwenzangu ulikuwa na maoni gani kuhusu jambo hili?
Mimi kwanza nataka kujua ni kweli unamhitaji sana huyu msichana eh? Maana isije ikawa kesho na kesho kutwa ukawa na mtazamo tofauti.
Baba, mimi ni mtu mzima sasa. Siwezi kuongea kitu ambacho sina msimamo nacho, na kila ninachokiongea kinawakilisha moyo wangu.
Okay, sawa. Mimi nitalifanyia kazi, wala usiwe na wasiwasi wowote Colin. Sawa?
Mimi nimekuelewa mzee mwenzangu, na binafsi sikuwa nimetegemea hilo, ila kwa kuwa sote msimamo wetu ni mmoja, basi hatuna budi kufanya kazi kwa pamoja.
Nashukuru sana kwa kunielewa dokta. Eh? Na unajua kwa nini nakusisitiza zaidi? Wewe kwa sasa hivi ndio mwenye nafasi kubwa sana ya kuhakikisha jambo hili linakamilika. Eh? Na labda nikueleze tu kitu kimoja. Kijana wangu kwa sasa amepoteza furaha kabisa dokta.
Oh. Sasa mimi nitacheza upande wangu na wewe utacheza upande wako.
No. Okay.
Najua siku huwa siku zote huja na majina yake, na hata ukamilifu wa siku ni pale jua linapokuchwa.
Sawa sawa.
Kwa sasa bado tuna nafasi ya kubadili historia ya siku.
Nashukuru sana dokta kwa kunikubalia.
Okay.
Asante sana. Yeah.
Niki na bonge la dondoo. Sinaongea nawe?
Alafu mimi nikiwa niko busy na masuala ya ofisi, sitaki unichanganye changanye.
Tulia wewe. Unajua habari za jirani yako hapa ambazo zimetapakaa ofisini kila mahali. Pole. Kwa dunia ngapi wewe? Mwenzako sasa hivi anajulikana kama msagaji, kwa taarifa yako. Unanijua mimi nilivyokuwa najua?
Unajua hizi ni habari za ndani. Unajua habari za ndani hizi.
Ningekuwa ndani mimi ningevijuaje?
Ndio maana nasema umenipa vitu vya ndani.
Habari zenu.
Nzuri tu.
Kuna nini kwani kilikuwa kinaendelea? Mbona nimeingia mimi naona watu mmenyamaza ghafla?
Hamna. Labda fikra zako tokea machozi basi ambacho kinaendelea.
Trisha, mambo?
Poa.
Ndiyo. Unajua kuna vijineno. Kuna vijineno Tricia. Hivi unajua maneno ambayo yametapakaa, msemo utapakaa ofisini kwako kuhusu wewe?
Hapana. Msemo gani?
Hujui. Hujui jamani. Unajua iko hivi. Hii inakupa vitu vya ndani. Vitu vya ndani kabisa hii ofisi. Wanawake wote ambao wanafanya kazi kwenye ofisi hii wanasema huyu ni msagaji.
What?
Bwana we, bwana we, bwana we. Na iko hivyo kwa sababu we hauonekani kuwa na mwanamume wala hujali hilo.
Nick, are you serious?
Habari ndio hiyo mama. Na ndio maana basi mimi nikaona kwa nini niwe mchoyo eh? Kwa nini nikunyime? Kwa nini nifanye hivi bwana? Nikasema nikudokeze, nikujuze. So unacheka cheka tu na watu unatabasamu na watu kwa tabasamu la mamba. Minya. Minya.
Baby Tricia, are you okay?
Minya.
Shikamoo boss.
Marahaba Tricia. But that seems you're not okay.
Yeah, I'm not okay.
Una nini?
Bosi, sasa hivi hapa ofisini naona tunakoseana adabu. Kwa sababu kuna watu wanaingia maisha yangu mimi sielewi kwa nini.
Kivipi wanaingilia maisha yako, wanafuatilia maisha yako kivipi? Maana katika jambo hili Tricia hujaniweka sawa sawa bado. Hebu funguka Tricia. Funguka.
Bosi, naloongea unaweza ukadhani la kipuuzi. Lakini kiukweli kuna majira ajabu ambayo naitwa hapa ofisini mimi sielewi sababu yake ni nini hasa.
Tricia, why don't you go straight to the point? Mara wana kuingilia maisha yako. Mara wanakuita majina mabaya. Unanichanganya Tricia. You better hit the point kuliko kuniperemba peremba. Niambie ni majina yepi mabaya wanayokuita na ni kwa sababu zipi wanakuita? Full stop.
They call me a lesbian.
Jesus. Unamaanisha msagaji? Anyway, wewe unadhani ni kwa nini wanakuita hivi?
Mimi sielewi ni kwa nini, ila najua ni nani na nani ambaye amesema hivi. Na naweza kukutajia kabisa.
Okay. Just do it. You better do it.
Bosi, sio mimi ndio eneza hizo habari. Nimezisikia tu zinavuma vuma huko, mimi nikauliza tu.
Fine. Lakini wewe unadhani ni kwa nini kumekuwa na uvumi wa namna hiyo dhidi yake?
Bosi, mfanyakazi wako Tricia hana mazoea kabisa na binadamu anaitwa mwanaume. Yaani aje tena mbinu aina gani? Ataishia matusi na kero. Na hii sio sababu.
Nonsense. Elizabeth, this is completely nonsense. Ina maana wewe unataka kuniambia kwamba kila mwanamke ambaye anajiepusha asiwe na mahusiano na mwanaume ni lazima awe msagaji, is it?
Sio lazima bosi.
Yeah, that's why I said nonsense.
Ila kama mimi nilivyokuambia toka mwanzo, sio mimi nilioeneza hizi habari. Mimi nimezisikia tu huko, mimi nikaamua kuuliza. Sasa mimi kosa langu hapo ni nini bosi? Mimi unanionea tu.
Of course unaweza usijue kosa lako kwa sababu nyinyi nyote hamjui impact ya hiki mnachokifanya. Ila nataka mjue kwamba kila mtu amezaliwa akiwa huru kufanya chochote kile katika maisha haya. Mimi sihitaji kujua kama kweli sifa hizo Tricia anazo ama hana. Ila nataka ujue kwamba hili mnalolifanya hili ni kinyume cha sheria. Na kiukweli katika hili mmemkosea sana Tricia. Na angeweza hata kuwafungulia mashtaka kwa kumtuhumu kitu ambacho yeye mwenyewe ana uhakika 100% kwamba si sahihi. Nieleweke hivi sasa kwamba nataka hii iwe mara ya mwisho kulisikia tena jambo hili ofisini hapa. Unanielewa?
Sawa bosi.
Nenda kaendelee na kazi zako. Na kila mmoja wenu alijue hili.
Sawa.
Kwani kilicholeta mnakaa mnafanya majungu majungu tu?
Trisha, naona kama umefanya maamuzi ya haraka mno mwanangu. Mimi ningependa ungelifuatilia kwa makini hili jambo na hata kumchunguza, alafu kuamua.
Mama, kama ni kosa basi hilo ni kosa langu. Lakini kiukweli mimi siwezi kuisaliti nafsi yangu kwenye hili. Mama, Colin sio chaguo langu. Mimi nashindwa kuelewa wewe kama mzazi, kwa nini unashindwa kunielewa kwenye hili?
Sawa, sio chaguo lako, lakini elewa ndoa haina mahusiano kabisa na mapenzi.
Ni sawa, lakini na uhusiano mkubwa sana na uchaguzi sahihi.
Sasa hebu ngoja kwanza nikuulize, hivi utaishi hivi mpaka lini? Maana sikuoni hata ukiwa na pilikapilika na marafiki zako ambazo zingekusababishia wewe ungepata mchumba umpendaye kupitia kwao. Wewe na kazi, kazi na wewe.
Tena mama, mimi nawashangaa sana wewe na baba. Mnapoteza muda wenu mwingi sana na kuanza kukaa kunifikiria mimi. Na katika vitu ambavyo Mungu amenijalia, kimojawapo ni kichwa. Na kazi ya kichwa ni kufikiria. Sasa kwa nini msiniache nifikirie mambo yangu kwa kichwa changu?
Sawa kama umeamua hivyo, maana mwisho wa yote wewe ndiye utakaenda kuishi naye, na kama moyo wako haukubali, basi fuata moyo wako. Trisha, kuna nini kinachokufanya ufikirie hadi ukose raha kiasi hicho wakati mawazo yako tumeshayapitisha? Au bado moyo wako unaendelea kumfikiria Colin?
Mama, kuna kitu ambacho nilikuwa nakiwaza usiku mzima. Naona kama nawapa tabu sana wazazi wangu. Mnajitahidi sana kunitafutia vijana ambao mnahisi ni sahihi kwangu. Lakini mimi naona kama niko tofauti vile.
Sasa ni kitu gani unachokifikiria mpaka kinakukosesha raha kiasi hicho, wakati jana umetueleza tukuache uendelee kumtafuta mchumba umpendaye wewe mwenyewe? Kuna nini sasa?
Kwa sasa mimi sifikiri chochote. Ila tu ningeomba umwambie baba asifanye kitu chochote kile kuhusu Colin wala mtu mwingine yoyote yule. Kwa sababu ndoa si jambo la kukurupuka. Ndoa ni jambo la muhusika kuridhika.
Sawa, nitafanya hivyo, ila usituelewe vibaya. Elewa wewe ni binti yetu wa pekee, na baada ya kukupatia elimu na kazi nzuri, tunahitaji kuona furaha ya maisha yako tukiwa hai. Na kama hilo ndio umeliona ni jambo la busara kwa sasa, nitamweleza baba yako, na hatutoendelea kufanya jambo lolote lile ambalo litakuwa kinyume na matakwa yako.
Mimi nilitegemea kitu kama hiki. Maana sasa hivi nashindwa takula binti yangu ana tatizo gani? Pengine Mungu kamwomba tofauti na wasichana wengine.
Fikra kama hizo sidhani kama zitakuwa na msaada wote kwa binti yetu. Ninachokifikiri kwa sasa ni kumwacha tu aendelee kuwa na fikra zake mwenyewe.
Mimi nadhani kitu cha msingi kwa sasa tumpe muda kama anavyotaka, Ila nikiwa kama mzazi lazima niwe makini kuhakikisha kuwa binti yangu anakuwa salama.
Ukiwa na fikra kama hizo, tutakuwa tunarudi kule kule katika kumwingilia kwenye maamuzi yake. Mimi ninachofikiri binti yetu hana tatizo kwa sasa. Tatizo ni kwamba hapendi kuingiliwa katika maamuzi yake.
Sawa. Sawa. Uhuru utakao lazima tumwachie. Lakini wajibu wa mzazi ni kuhakikisha usalama wa mwanawe. Na sitakuwa mwenye akili wapo kama nitaacha kila kitu kama mzazi asiyekubali majukumu.
Habari yako Tricia?
Salama, naona leo umekuwa wa kwanza kunisalimia hapa ofisini.
Mimi? Yaani unajua huwa nikicheka hivi ni kwa sababu tu nimefurahishwa, ndio maana nacheka hivi. Mimi kuwa mtu wa kwanza hapa ofisini. Kwa kweli najiita mwenye bahati. Anyway, niseme kwamba asante, lazima nishukuru kwa hilo kwa kweli. Ila kuna jambo nataka ujue. Unajua bosi ametoa onyo kwa kitendo anachokifanya watu hapo ofisini dhidi yako. Unajua hiyo? Yaani nakuibia, hii ni siri ya ndani, yaani siri ya ndani kabisa. Watu wamekaa, wamejikusanya, wakaandika barua, wakampelekea bosi ili kusudi wakae kwa amani, wewe ukiwa haumo. Minya.
Eti?
Ndo ninavyokuambia, hivi ni vitu vya ndani. Minya. Habari ndo hiyo. Nakwambia nakuchukulia vile vitu vyenyewe vya ndani. Siri. Siri, vumilia. Vitu vya ndani kabisa.
Ni kweli kwamba nimepokea barua namna hiyo na karibu wafanyakazi wote wamesaini kuwa wanakubaliana na jambo hili.
Kwa hiyo naomba umechukua msimamo gani? Maana sidhani kama kuna hiyo haki ya kumshutumu kitu ambacho kiko tofauti kabisa na ajira yake.
Of course unaweza ukawa uko sahihi, lakini jambo la kujiuliza hapa Tricia ni kwa nini haya yanatokea. Na pia ni lazima tujue kwamba wana wasiwasi gani mpaka kufikia hatua hiyo. Kimsingi hili sio jambo la kukurupuka Tricia. Sio jambo la kukurupuka.
Hivi bosi, naomba nikuulize swali. Mfano, hata kama ingelikuwa ni kweli, kuna hiyo haki ya kumfukuza mtu kazini?
Okay, good. Umesema kwamba hata kama ingelikuwa kweli, right? Labda nikuulize kitu kwamba je, ni kweli hiyo sifa unayo?
Bosi, what kind of question unaniuliza? Nimesema kwa mfano, hata kama ingekuwa kweli, kuna hiyo haki?
Nielewe vizuri Tricia. Na ndio maana na mimi nilikuwa nataka kujua ukweli wa jambo hili Tricia. Ningependa sana kuona kwamba wewe unanieleza mimi wazi wazi. Unanieleza wazi wazi kama ni kweli sifa hii unayo ama huna. Full stop. We are not fighting here. Remember, we are not fighting here, Tricia. Nieleze ukweli. Shida yangu ni kujua ukweli tu. Basi.
Sikiza bosi, nikwambie. Nini na msimamo huko unavyofikiria. Na kila kitu ninachoamua katika maisha yangu ni zao la fikra zangu.
I know.
Kwa hiyo sina tatizo la kisaikolojia wala la kijamii. Sasa kama wewe umetekwa na hizo fikra zao chafu, amua chochote unachotaka kuamua, okay?
Mimi nasikiliza fikra chafu. It means that you're insulting me, Tricia, is it? You're insulting me, Tricia. Remember, we are not fighting here. Mimi nahitaji kujua ukweli kutoka kwako. Lakini end of the day unanitukana, unanitusi. Mimi napata fikra chafu. Mimi bosi wako.
Hivi mpumbavu gani wewe ampaki pikipiki yake nyuma gari yangu? Wewe nani? Kwanza wewe vipi? Utaingia kwenye gari ya mtu ambaye humfahamu?
Ala. Mimi mwenyewe nakushangaa wewe, kwa nini umesababisha ajali alafu unataka kuondoka kabla usalama wa polisi hawajafika kuja kupima? Unatakiwa uniombe radhi katika hilo.
Hivi una akili timamu? Wewe si ndio unapaki pikipiki yako hapo nyuma gari yangu? Kwa hiyo wewe si ndio mwenye makosa. Nikikupiga kelele ya mwizi, nitakupiga kelele ya mwizi sasa hivi.
Yaani ukifanya hivyo maana yake una majibu ya kuharibu usafiri wangu. Sawa sawa. Vinginevyo sasa unipe lift unipeleke mpaka ninapokwenda.
Sikiza kaka nikwambie. Unifahamu, sikufahamu. Kama pikipiki yako nitakutengenezea. Sawa, naomba ushuke kwenye gari yangu.
Wewe nakwambiaje, mimi sina haja ya kutengeneza pikipiki. Umenisikia? Nachokihitaji kwa sasa hivi kwamba unipeleke mpaka nitapokwenda. Sawa sawa. Kama umetengeneza pikipiki, wewe ndio unahusika kwa sababu ndio umefanya uharibifu huo. Sawa sawa. Endesha gari bwana, kabla sijavunja vioo vyote mimi kabla tujaondoka hapa.
Kwa na pikipiki yako.
Wewe mwanamke, endesha gari, sawa? Pikipiki haihusiani kabisa na safari yetu hii. Watakuja kuichukua watu, usio na wasiwasi wote ule.
Tunaenda wapi?
Nasemaje? Wewe endesha gari, nitakuelekeza tunapoelekea. Huwa sipendi sana kujibu maswali, ndio maana nikafeli mtihani. Endesha gari. Endesha gari. Sasa nisubiri kidogo hapa, nakuja sasa hivi, sawa?
Usipige. Hivi una akili timamu? Hivi unafikiri mimi sina vitu vingi vya kufanya muhimu, si ndio?
Na mimi mwenyewe najishangaa kwa nini nimesimama hapa.
Mimi hata sielewi kwa nini nafanya yote haya. Hivi mbona unakuwa mtu ajabu kiasi hicho?
Mimi siku zote niko hivi hivi, ila ni watu wachache sana ambao wanaweza kunielewa. Kwa hiyo nisubiri, nakuja sasa hivi, sawa?
Ah. Mimi nina akili timamu kabisa. Eti nimekaa na mimi namsubiri. Do.
We kaka, unaenda wapi kama unaingia chooni?
Hebu rudia ambacho nakizungumza, yaani uone kitachokupata. Rudia tena. Yaani wewe hauna pumzi, sawa, ya kunioji mimi nachokifanya kitu gani, sawa sawa? Kazi yako ni moja, kuangalia watu wanavyoingia na kutoka, sio kuwapangia nini cha kufanya. Umenisikia? Umenisikia? Mbavu sana wewe. Mimacho mikubwa kama guruguja. Angalia mishavu yake kama mimba ya panya. Na kwa taarifa yako, ukiniona kama mara nyingine tena nikipita hapa, uone kama umeona shetani. Tena shetani mwenyewe ni Subiani. Sawa sawa eh? Hata Lucifer mwenyewe ananiogopa mimi, utakuwa wewe. Binti mdogo sana wewe. Nitakunyonya macho mimi wewe. Mbavu wewe.
Umefuata nini hapa?
Nilichokifuata unakijua. Changamka. Sasa tuweza kwenda na hatutaweza kwenda kusema sehemu yote nyingine mpaka tunafika. Twenzetu.
Hebu niambie, unataka nikuache wapi hasa? Maana naona kama tunaenda tu na mimi nilikuwa naelekea sehemu.
Simama hapo mbele. Simama.
Kwa hiyo ndio nikuache hapo, sio?
Wewe simama hapo kwanza, alafu nitakueleza nini cha kufanya.
Haya, tushuke hapa.
Mbona sikuelewi? Si usema nikupeleke sehemu kutokana na usafiri wako umeharibika. Sasa mbona niambia nishuke?
Sikiliza, huwa sipendi kuongea mara nyingi. Nakwambia tushuke hapa.
Ehe, shashuka alafu
Tunaingia hapa. Twende.
tunafanya nini hapa?
Nimekuleta hapa ili uweze kujua maisha halisi ya Kitanzania. Ili siku nyingine ukiwa na gari, ujue kuna watu wanahitaji kutumia barabara na pia wanahitaji umakini wako pia.
Ni sawa, lakini mimi na ratiba zangu nyingine. Naona unapotezea muda tu hapa.
Ha? Kwa sababu naona mimi nakupotezea muda, si ndio? Wewe umesema umeharibu usafiri wangu na kuharibu ratiba yangu kwa siku nzima.
Si ndio maana nakwambia nitakutengenezea ili wewe uendelee na ratiba zako na mimi niendelee na ratiba zangu.
Na mimi nikakujibu hivi kwamba sina haja na hilo. Nachokihitaji kutoka kwako sasa hivi ni usafiri tu na uwe ndani ya ratiba yangu. Ukishamaliza deni lako hilo, maana utakuwa uko huru sasa, si ndivyo? Lakini kwa muda huu lazima ufanye kila unachokifanya mimi na ufanye hicho hicho.
Anyway, unaitwa nani?
Naitwa Shedrack William. Na wewe je?
Naitwa Tricia Mumba. Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi zote.
Unamaanisha nini? Namaanisha kazi ambayo inakuweka mjini na kukupa maisha na kipato.
Mimi nafanya biashara zote. Yaani ikija biashara yote mbele yangu mimi nafanya tu. Ukija udalali nafanya. Ukija kazi ya kuwapiga watu nawapiga. Ili mradi tu maisha yasonge mbele. Popote pesa ilipo, Shedrack yuko hapo hapo.
Inawezekanaje mtu kuishi bila kazi maalum? Mfano, kama vile wengine ni walimu, madaktari, hata mimi na kazi yangu maalum.
Na ndio maana nimekuleta hapa ili uweze kuona maisha halisi ya Kitanzania. Ili siku nyingine ukiwa na gari, ujue kuna watu wanataka kutumia hiyo barabara na wanahitaji pia umakini wako. Alafu si watu wote katika nchi hii kwamba wana kazi maalum. Hapana. Kwa bahati nzuri sasa, au pia wanakula na wanashiba kama wanaofanya kazi maalum. Halo?
Hivi Mama Tricia, unaweza kuamini kweli Tricia leo kutwa nzima simpati kwenye simu? Hivi anaweza kuwa yuko salama?
Kuna haja gani ya kuwa na wasiwasi kiasi hicho, wakati Tricia mwenyewe ni mtu mzima, anaweza kujilinda mwenyewe.
Lakini huyu ni mwanetu, lazima kila nukta ya maisha inaposonga tuwe tunajua yuko wapi na anafanya nini.
Ni kweli, lakini fikiria hata hichi tunachokifikiria sisi tunamweka katika wakati mgumu sana binti yetu, kwamba sisi kila siku tunamfikiria yeye ni mtoto, wakati yeye ni mtu mzima na anahitaji kuwa na maamuzi yake, kuwa na uhuru. Ni wakati sasa wa kumwacha ili ajitambue kuwa na yeye ni mtu mzima, ajione ni mtu mzima, yuko huru, atarudi tu.
Baba, mimi sioni kama kuna kitu chochote kile unachonisaidia mpaka sasa, kwa sababu naona muda unazidi kwenda na sijapata jibu lolote ile mpaka sasa hivi.
Wewe mtoto wewe, hebu kuwa mpole kwanza. Mambo mazuri haya hayataki haraka kabisa. Wewe kwa sasa hivi ulitakiwa kufikiri maisha yako. We Tricia huyu utampata tu. Kwanza kuna mazungumzo fulani tumefanya mimi na baba yake, na kuna mambo tumekubaliana, tukapeana majukumu ya nini cha kufanya. Sasa wewe nakwambia tulia nikushughulikie, unakuja juu nini?
Mimi sidhani kama nina muda mwingine wa kusubiri tena baba, ila najua nini cha kufanya. Usiku mwema.
Sasa uko huru, waweza kwenda zako.
Trisha, my daughter, tulikuwa tumeshaanza kupatwa na wasiwasi, maanake hujawahi kuchelewa ukarudi saa hizi hata siku moja. Ulikuwa salama huko?
Ya, nilikuwa salama mama. Habari za hapo?
Hapa ni furaha tuna amani. Hofu ni kwako ulichelewa. Ukupatwa na jambo baya huko?
Mama, lakini kwa nini unaanza jambo baya? Kwani mimi sielewi jinsi ya kujilinda na hatari?
Hapana, simaanishi hivyo. Hata ungekuwa wewe ungefikiria, kwa sababu haujawahi kurudi saa hizi hata siku moja. Leo ndo siku ya kwanza. Alafu tusifikirie, unaweza ukakaa tukaongea kidogo.
Ah, mama, nimechoka sana. Naomba nikalale kesho niwahi kuamka. Sawa?
Haya mwanangu, lakini baba yako nadhani leo saa hizi moyo utamtua, maana alikuwa na wasiwasi huyo, haswa pale ulipokuwa hukupokea simu yake.
Mwambie sijali, okay? Haya, siku mwema.
Haya, nawe pia.
Unajua yani, katika mihangaiko yangu yote mimi ya maisha, yani leo nimekutana sana kitu tofauti.
Ndio.
Nimekutana dem mmoja mkali mno, yani yuko sawa sawa mno. Lakini sasa tulivyokutana naye tukaanza kugombana sana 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 sana.
Kama kawaida yako.
Lakini yani kila muda ulivyokuwa unazidi kusonga, ila mimi nikawa nazidi sasa kufurahia, yani nafurahia furahia tu.
Lakini mimi nahisi wewe hujazaliwa kwa ajili ya wanawake. Sababu unaweza ukawa naye siku moja ya pili umebadilika tena. Wewe unahisi unamhitaji kweli?
Unajua nini Eli? Unajua katika maisha yangu mimi yote watu hawajui mimi napenda nini au nataka nini. Lakini nahisi yani kwa huyu mwanamke atakuwa tofauti na wengine.
Sawa, lakini wewe utajua mwenyewe unamhitaji. Yaani unavyohisi unamhitaji kweli?
Unajua Eli, wewe unakuwa yani una masuala ya kitoto sana. Unajua kila kitu sidhani kinakuwa vile kilivyopangwa. Na ndio maana mimi katika maisha yangu yote sina mpango hata huu mmoja. Mimi nachokijua kwa sasa hivi kwamba tu nampenda Trisha. That's it.
Angalia bwana, sije kumharibia mtoto wa watu maisha yake. Sija akaamini kwamba yuko vizuri, lakini ukaja ukamuingiza kwenye matatizo makubwa.
Shut up. Usijifanye ni mtabiri. Shut up. Trisha, nataka kujua kwa nini uliniacha kwa tulipokuwa.
Hata mimi sielewi kwa nini nilikuacha. Maana nilipofika nyumbani nilijiuliza sana kwa nini nimekuacha.
Sasa kwa hiyo unaniahidi kitu gani?
Na kuahidi kwamba sitokuacha tena na nitakuwa nawe popote pale nitakapokuwepo.
Sasa nachokihitaji mimi kwamba uthibitishe unaosema kama ni kweli. Manake mimi siamini mpaka uthibitishe.
Darling. Trisha. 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 Umelala leo. Yaani unachelewa. Umelala sana leo kuliko kawaida yako. Umepitiza zaidi ya nusu saa.
Kwa kawaida muda huu huwa ameshafika. Sema sasa leo sijui atakuwa amepata tatizo gani. Lakini unaweza ukamsubiri tu. Karibu keti.
Hapana. Nitajaribu kumtafuta kwa muda mwingine. Ila nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Okay. Haya, sasa nitamwambia nani?
Mwambie Colin alikuja.
Okay, Colin.
Naam.
Haya, sawa, karibu.
Asante.
Haya, karibu tena.
Trisha.
Hey.
Habari yako?
Nzuri, unakujaje hapa?
Trisha, mimi wewe kila popote unapoenda nitapajua kwa sababu nakufuatilia kila unapokwenda.
Sasa unataka nini kutoka kwangu? Kwa sababu kama pikipiki yako tayari nimeshakulipa.
Nachohitaji kukiona kutoka kwako kwamba ninapokuona tu uwe na furaha na kile kikusemesha unijibu. Ndicho nachokihitaji kutoka kwako.
Sikiza nikwambie. Sitakufuatilia, sawa? Na ukiendelea hivi nitakuripoti polisi.
Hivi unafikiri Shedrack anaogopa polisi pale anapohitaji kitu? Huwa siogopi chochote.
Na usiwaite tu, yani maskari, ita FFU, ita majeshi yote ya Tanzania. Shedrack anawamiliki.
Okay, sawa. Sasa unataka nini?
Asi nimeshakujibu, haujanisikia.
Anyway, unataka nini sasa hivi?
Nachokihitaji. Nachokihitaji sasa hivi kwamba Trisha, uingie ofisini, sawa sawa, ufanye kazi na ufanye kazi kama haujaona na Shedrack, sawa sawa.
Halafu
Nitakuona baadaye.
Kwa hiyo ndio hivyo bibi, japokuwa mimi naye hatupatani, ujumbe nimeshakufikisha.
hivi Eliza, ni kweli kabisa Colin alikuja na kuongea naye kabisa?
Kwani mbona unauliza mara mbili mbili? Uelewi. Tena yule mwanaume anaonekana ni anakupenda. Unajua anakupenda? Ah. Sijai kuona.
Hivi, naomba kuulize kitu. Wewe unajua nini kuhusu mapenzi?
Mapenzi ni athiriko la moyo lenye vigezo visivyoelezeka.
Uko sahihi kabisa. Sasa naomba nikwambie kitu. Mimi Colin simpendi.
Hivyo mbona hujielewi? Yule mwanaume ana kasoro gani? Dunia sasa hivi umpate mwanaume umcheze mdako? Yaani unachekesha sana.
Hana kasoro yote. Alafu wewe pia ni mwanamke, umeelewa? Kwa hiyo pia unaweza kuwa naye. Alafu kizuri zaidi, sasa hivi anatafuta mchumba. Sawa?
Nakusikitikia sana.
Kaa.
Lazima nikae. Sina ofisi yangu hii.
Acha basi ujinga. Naomba kuulize kitu. Hivi kweli Colin alikuja afa akaongea na Eliza? Au mwanamke anataka kunichimba na kunijua undani wangu?
Ukweli uko hivi. Eliza ametaka kukuchimba tu. Nakwambia ukweli. Kwani yeye ndiye kinara wa kueleza yale niliyokuambia kabla hujaenda kumwambia bosi.
Sasa unanishaurije?
Kwa upande wangu tu cha kukushauri wewe. Wewe endelea tu na maisha yako, unajua. Umeona bwana? Ukiwapuuzia tu hawa. Minya.
Unaona akili timamu kabisa. Una akili timamu kabisa? Hivi kama ingekuwa ndio wewe, alafu unasingiziwa kitu kama hicho ambacho hujawahi kukifikiria wala kukifanya, ungeweza kupuuzia alafu na kusema minya.
Hiyo ndio njia ambayo haina gharama wala mlolongo wa mambo. Umeona bwana? Ila ukitaka kwenda mbele zaidi na ukiwa unataka tu kuepusha uhasama, unaweza kuwashtaki polisi, na kama haitoshi hata kumpeleka mtu mahakamani. Mimi nakwambia ukweli, tena yeyote anaweza kuhukumiwa.
Hapo sawa. Asante sana kwa ushauri wako.
Minya. Ila kiukweli binafsi mimi nasikitishwa sana na kila ninachokisikia dhidi yako. Yaani si binadamu, yaani si tukoje? Yaani hatupendi kuona Kwa nini?
Anyway, tuendelee na kazi.
Nyinyi.
Bosi, kikweli nahitaji msaada wako kwenye hili kwa sababu mimi ndo ninajua ukweli wote wa mambo.
Fine, lakini kabla ya kuleta swala hili mezani kwangu, ulishapata muda wa kutosha kulifanyia uchunguzi? Maana siku zote ushahidi ama habari toka kwa mtu mmoja siku zote huwa havikidhi kabisa, Trisha. Havikidhi.
Yeah, it's true. Kwa sababu Niki hana sababu yote ya kunidanganya. Lakini hata wewe ulivyoita pia. So alisema anahisi tu. Mimi nahisi huyu Eliza huyu ndio kinara mkubwa wa mambo yote.
Mimi nakuelewa. After all namjua vema Niki kwamba sio mtu wa kuzusha mambo. Lakini kwa sasa nikushauri tu kwamba hebu tuachane na hili jambo. Na itakuwa vema sana kama utaamua kuwajibu watu kivitendo badala ya kuentertain malumbano usiokuwa na mashiko.
Sawa bosi, lakini hata hivyo nitawezaje kuishi huku nikijua kabisa watu wananifikiria vitu ambavyo ni tofauti?
No. Maana yangu ni kwamba Unajua hata watu wanaokutania mtaani kwa kuita jina baya, ha? Pindi unapokasirika ndio jina hilo hukukaa. Sasa wakati mwingine haina haja ya kufanya nao marumbano, bali unapoamua kukaa kimya, wengi watajitokeza na kwamba watakueleza vitu vingi vinavyohusiana na ukweli wa mambo haya, pengine hata vingine ulikuwa huvijui. So take it easy, Tricia.
Sawa.
Take it easy.
Asante sana.
Hey Tricia.
Shadrack, mara ngapi nimekwambia usinifuatilie? Unafanya nini hapa?
Mbona jibu ni rahisi mno? Nimekufuata wewe hapo. Alafu Tricia, unajua kila mara nikutana na wewe, yani kuna jambo muhimu sana nalisahau. Sijui unakumbuka kupanga siku nyingine ya kuonana ili tusiweze kushangaana tena. Sijui unakumbukaga hilo?
Kwa nini siwezekane? Kwani mara ngapi inawezekana ishindikana wakati huu?
Sasa mimi nataka upange siku gani ya kuonana mimi na wewe ili nisilazimike kukusumbua tena.
Sasa sikiliza, fanya hivi. Nipigie simu ukiwa ushapanga kabisa ni lini na wapi tutaonana, okay? Na unaeleza kabisa sababu ya kuonana ni nini.
Nashukuru sana kusikia hivyo, asante sana. Basi nitafanya hivyo baada ya kupanga kila kitu. Sawa sawa.
Sawa.
Trisha, habari? Naona bahati sana kukutana na wewe.
Unataka nini kwangu? Ujaje kama mimi nitakuwa hapa muda huu?
Ah, hapana, nilikuwa sifahamu. Ndio kwanza nilikuwa naingia, ila nilipokuona nikaona sio mbaya nije kukujulia hali.
Mimi mzima. Kingine? Sikia nikwambie Colin, tusiharibiane siku, sawa? Kila mtu amekuja hapa na mambo yake. Usitaki kuniharibia siku yangu bure kwa buguza zako.
Ah, sikuwa na nia ya kubugudhi, ila nilikuja kukusalimia tu Tricia. Tricia, naomba nisikize tafadhali.
Unataka nini?
Ah, nilikuwa naomba kama utakuwa na muda siku yote uniambie kwa ajili ya maongezi tu.
Sikia Colin, nikwambie, sina muda wala sina biashara yote na wewe, umeelewa? Hivyo kwa nini unakuwa mbishi kuelewa lakini?
Tricia, please. Naomba nisikilize Tricia.
Hello, Trish hapa.
Yes, Shadrack, nadhani utakuwa unanikumbuka. Nimekupigia simu kwa sababu ya kusalimia tu.
Nashukuru sana Shadrack. Uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko nyumbani ndo kwanza nataka kulala.
Ila nikasema nikupigie simu kwa sababu nimehisi kwamba utakuwa mpweke na ndio maana nikakupigia simu muda huu. Sidhani kama atakuwa nimekuamsha usingizini, maanake sauti yako haionyeshi kabisa kama ulikuwa umelala.
Nashukuru. Lakini kwa nini tusionane kesho kwa kuongea zaidi? Kwa sababu kuna vitu nilikuwa navihitaji kuvijua kutoka kwako. Na vizuri zaidi nadhani ukanifuata kazini mida ya jioni nikitoka.
Okay.
Okay. Bye.
Wow, mrembo. Nahitaji kuwa na wewe jioni ya leo. Unaionaje bahati yako hapa?
He, we kaka vipi? Mi sio malaya.
Nimekwambiaje? Ninahitaji kuwa na wewe jioni ya leo. Unisikii?
He, umechanganyikiwa? Sihitaji kuwa na wewe. Mi si wale wanaopanga foleni kule barabarani.
Nakuulizaje? Utaondoka ama uondoke?
Siondoki.
Ninakuuliza tena, utaondoka ama uondoke?
Siondoki. Niache.
Utaondoka tu.
Niache.
Utaondoka.
Ondoke, niache.
Mtoto mrembo kama yeye.
Niache.
Twende mtoto.
Sitaki.
Mbona mkorofi?
Sitaki nakwambia, sitaki. Sitaki nakwambia. Sitaki. Sitaki, niache.
Njoo, njoo. Ingia ndani wewe, mbona mwoga wewe?
Niache mimi sitaki nakwambia.
Tulia. Tulia nimekwambia.
Sitaki nakwambia, niache. Unachotaka ukifanya mimi sitaki. Sitaki unachotaka kukifanya nimekwambia sitaki.
Tulia nimekwambia.
Mimi sitaki.
Wewe kwani hutosikia utamu wewe?
Sitaki.
Njoo wewe.
Sitaki unachotaka kukifanya.
Leo ninakupiga style moja inaitwa Samu ulipotupa.
Sitaki hata kama sitaki unachotaka kunifanya.
Njoo wewe. Njoo usikie la mtoto.
Mimi sitaki.
Njoo.
Sitaki.
Haya tulia.
Sitaki.
Haya kwenda kwenda. Shughuli yako imeshaisha. Kwenda wewe.
Lazima nikaripoti tukio hili polisi, siwezi kukubali, lazima.
Lakini sasa, yani usisahau kuambia kwa ulikuja usafiri wa gani hapa.
Kwani nikija na usafiri huo ndio nini?
Maana yake polisi watakuuliza kwamba kama nilikupandisha pikipiki, nilikufunga mpira ama kama sikukufunga maana tulikubaliana mimi na wewe. Kwa hiyo usilisahau hilo.
Hata kama nimekuja na usafiri huo haijalishi, lazima nikaripoti.
Nakwambiaje binti? Nakutakia safari njema bwana. Kabla sijabadilisha msimamo wangu mimi, sawa? Naomba uondoke hapa.
Haya, tutaona kati yako mimi na wewe nani mjanja. Kama uliwafanyia upuzi ni hao hao, lakini sio mimi.
Toka wewe, nenda zako wewe. Ondoka hapa. Unalia nini? Unajiririsha tu wakati ulikuwa tamu tamu. Toka wewe, pumbavu. Siku unasema tamu tamu. Eti sasa hivi nakuripoti polisi. Tena uambie polisi ulikuja na usafiri wa aina gani? Mtu unapandisha pikipiki unaenda tu unaenda tu, maana yake ungeruka. Trisha, nimekuleta eneo hili ili tuwe sisi pekee yetu wawili tu na kila mmoja aziongelee hisia zake za ndani kabisa.
Ni sawa, lakini nahisi mimi nahitaji kujua zaidi.
Hapana, mimi nadhani kwamba leo si muda maswali na majibu. Mneni tupo hapa kila mtu akae yeye kama yeye. Alafu muda maswali na majibu utaniuliza siku nyingine vile utakavyo, Trisha.
Ila kwa nilivyo mimi, nahisi nahitaji kujua kwanza. Please Shadrack, naomba uniruhusu.
Hapana. Mimi nadhani Trisha, yani kuna jambo kubwa sana zaidi ya hilo. Mimi nahisi kwamba kuna kitu tunafundwa hapa ila sisi hatujui tu.
Ni jambo gani ambalo tulijua?
Hivi nikuulize kitu? Kama hakuna kitu, kwa nini tunakutana?
Mimi hata sielewi.
Sasa yani hicho ambacho ukielewi hicho ndicho kinachonifanya mimi kwamba nikufikirie sana kila tunapoachana mimi na wewe.
Unajua nini Shadrack?
Yes.
Unajua hata mimi kwa upande wangu ni hivyo hivyo. Hivi ni kwa sababu gani hasa?
Siwezi jua. Niambie.
Shadrack, nashukuru sana kwa siku ya leo, kwa sababu nilikuwa kwenye wakati mgumu sana kifikra, lakini kuanzia leo nahisi kama nimeyasahau yote yale na kujiona niko mpya.
Yes. Labda Trisha, Nikuulize kitu tu kwamba yani wewe ulitegemea kitu gani kutoka kwangu zaidi ya kupa raha? Hivi unafikiri kwamba ni mrembo kama wewe una kitu gani cha ziada ambacho unakihitaji zaidi ya faraja?
Nahitaji faraja kwa sababu nilikuwa nikitafuta muda mrefu sana na sikuwahi kuipata. Shadrack.
What? Sasa labda nikwambie kitu kimoja, Trisha. Yaani amini kwamba sasa hivi umeshainunua faraja na ipo mikononi mwako, na ninakuahidi kwamba nitakuwa na wewe daima. Nakutakia usiku mwema. Good night.
Hi Daddy and Mommy.
Hi Trisha. Hivi ni wewe ndiye niliyokuona ukishushwa na pikipiki au mtu mwingine? Halafu mbona leo umekuja bila gari yako? Umeiacha wapi?
Daddy, nilikuwa lift ya rafiki yangu ya pikipiki. Kwa nikaona gari yangu nipaki kazini.
Yaani umeamua kuipaki gari yako ofisini na ukaamua kupanda lift ya rafiki yako, tena pikipiki. Are you serious?
Halafu unahisi kuna usalama mahali ulipoacha gari yako? Maana
Daddy, mimi niko salama na gari yangu itakuwa salama tu. Kwani wasiwasi wako wa nini?
haya, as you wish. Lakini nashindwa kupata picha. Kwa nini ukaamua kuacha gari halafu ukapanda pikipiki? Kwani kila siku usikii ajali za pikipiki?
Daddy, namwamini anaendesha. Okay?
Unajua Trisha, mimi sikuelewi kabisa kuniambia kwamba yani hauwezi kulala nje ya nyumbani kwenu mpaka uage, kwa wewe ni mtu mzima na una kazi yako.
Shadrack jamani, kwa nini unashindwa kunielewa? Mimi siwezi kubadilisha msimamo wangu, na isitoshe mimi na yeye tuna wiki moja tu. Wewe unafikiri jambo la busara kweli?
Okay, nimekuelewa. Shuka.
Shadrack, unamaanisha nini? Kwa nini?
Nimekwambia hakuna kitu ila shuka. Shuka bwana. Mimi huwa sinaga tabia kubembelezaga wanawake. Nikubembeleza una nini? Unakunywa keki wewe?
Vipi tena?
Yaani wanawake wanawake tu. Yaani kila mwanamke yani yuko vile vile tu.
Lakini wewe si uliniambia kila kitu kiko sawa ndugu yangu, kuna tatizo gani tena?
Yaani hebu fikiria kaka. Fikiria kaka, yaani mwanamke ana kila kitu, ana kazi yake, eti kwamba hawezi kulala nje ya nyumbani kwao mpaka awage wazazi wake.
Lakini kaka, kumbuka kila familia na malezi yake. Kwa nini unataka kulazimisha vitu kama hivyo ndugu yangu? Sio kama uliozoea wewe, huyu ni mtu mwingine.
Yaani nakwambiaje, yaani haiwezekani mtu ana kazi yake atapangiwaje?
Kwani nini malengo yako kwa Trisha?
Sijui, lakini nafikiri kwa kumfanya kama mke hivi.
Sasa kama unahitaji awe mke ndugu yangu, kwa nini usivumilie? Ipo siku utalala naye usiku mzima. Eh? Kwa nini unataka kumfanya kama mtumwa wa ngono? Yule si una malengo kuwa mkeo au?
Lakini sasa kama mtu akizidiwa nini anafanya nini?
Sawa, lakini jitahidi kuwa mvumilivu ndugu yangu. Haiwezi kuwa hivyo unavyotaka wewe. Ukienda hivyo mambo yataharibika.
Hivyo nafikiri wewe ukishazidiwa una ustaarabu gani unaweza kutokea?
Ah, vumilia ndugu yangu. Ili mambo yaende vizuri hahitaji haraka kiasi hicho. Sawa bwana.
Ngoja basi niingie zangu chooni. Walembo leo mmenoga sana. Hey.
Wewe.
Mmenoga. Sasa sijui leo naondoka na mtu gani hapa.
Nikiangalia mlembo huyu hapa, huyu anaonekana mapenzi not reachable. Nei nei babuji huyu. Nei nei babuji. Una kitu wewe nakuona kabisa. Huyu at least anaonekana ni fundi huyu wa mpira. Sasa tunaondoka wote, mimi naelewa.
Wewe vipi wewe? Kwani lazima?
Nakwambiaje? Tunaondoka wote.
Siondoki.
Nitakupasua.
Nipasue.
Unasema?
Nipasue.
Unamjua Shadrack vizuri? Unamjua Shadrack vizuri?
Nipasue.
Pole sana binti. Unaweza kumkumbuka aliyefanya hivi?
Yeah. Ni kijana mmoja mkorofi hivi, mkorofi sana. Huwa anapenda kuendesha pikipiki.
Umesema anapenda kuendesha pikipiki, mrefu kiasi hivi, ana rangi.
Yeah, ndiye huyo.
Okay. Na kama polisi wataitisha gwaride la utambuzi, unaweza kumtambua mtu huyo?
Naweza kumtambua.
Okay. Basi pumzika, usikilizie hali yako, alafu polisi watafanya kazi yao, sawa? Okay.
Daddy, huyo nahisi ndio kijana ambaye mimi nimemkubali.
Hivyo una akili kweli? Nakuuliza, una akili kweli? Trisha, kwa nini ukaamua hivyo wakati mtu hata umtambui? Kwa nini unaingia kwenye pango usilojua kina chake?
Daddy, mimi najua nini ninachokifanya, na kadri ninavyozidi kuishi naye ndivyo nitakavyokuwa namjua zaidi. Please, naomba ukubali. Mimi sina pingamizi naye.
Mimi sikupingi, ila sitatoa msimamo wangu mpaka nimuone huyo kijana.
Habari yako Trisha?
Nzuri Shadrack, karibu uketi.
Mimi ningependa nibaki hivi hivi nilivyo. Nachotaka nijue kwamba ni nini sababu ya wito huu.
Shadrack, jana tukuachana vizuri na ndio maana nimeamua nikuite ili tuweze kuongelea jambo hili hapa.
Nashukuru sana kusikia hivyo, lakini kwa nini ukaamua kuniita hapa ofisini kwako badala ya kunitafuta napoishi?
Shadrack, tangia tujuane, sijai kupajua kwako na ndio maana nikaamua nikuite hapa. Alafu nimeona hapo utakuwa comfortable zaidi. Nisamehe kama nimekukosea.
Mimi najua yote hayo, lakini nachokuomba kitu kimoja kutoka kwako. Yaani unatakiwa kuwa makini sana kwa kila jambo ambalo unazungumza na mimi. Sawa? Mimi sipendi kuyumbishwa kama jahazi. Napenda kwenda straight kama boti. Kama unataka kuwa na mimi, nielewe hivyo.
Baba, mama, huyu anaitwa Shadrack na huyu ndiye chaguo langu.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Karibu sana nyumbani.
Asante. Shikamoo mama.
Marhaba, karibu sana mwanangu.
Kabla ya yote, baba na mama, ningependa sana kukutana na Shadrack. Na yeye alikuwa anapenda sana kukutana nanyi.
Oh, karibu sana kijana.
Nakushukuru sana mzee. Kwanza nishukuru kwa mwaliko wako. Japokuwa mzee nilijua kwamba utanipokea tofauti sana. Lakini vyo vyote vile kwa sababu mimi na Trisha sasa hivi tumeshakuwa wapenzi. Japokuwa bado hatujaongea swala zima la uchumba.
Jisikie huru, jisikie uko nyumbani mwanangu.
Lakini mzee wangu, yani nikusifia kitu kimoja, nikupe pongezi kwamba mzee wangu wewe una jicho la kuona kama mimi hapa. Kwa sababu yani ukimwangalia huyu mwanamke huyu alivyokuwa kigori, anaonekana alikuwa mzuri kuliko Trisha. Mzee, unajua kuna watu wengine wana kasumba ya kuchagua, lakini mzee wewe jicho lako kama lilivyokuwa kubwa na linajua kuona.
Shadrack, hivi wewe ni mwenyeji wa wapi na unafanya kazi gani?
Na mimi ni mwenyeji wa hapa hapa. Na kuhusu swala zima la kazi, mimi nafanya kazi yoyote ile. Kuzibua mfereji ya maji mimi niko poa tu. Kwa kutema kopo jaani mimi niko poa tu. Na mama yangu, swala lingine, ninajua kupika Yaani kuliko unavyofikiria. Hey. Unakuuliza, unabisha? Unabisha? Ngoja nikakuonesha. Twende. Tunabisha mama, njoo. Tunabisha. Mama sasa lete. Lete vitunguu, lete kisu. Lete kisu mama. Hey, nashangaa nini? Najua aka ni kajiko ka umeme aka. Najua kukutumia, wala usijali. Lete basi haraka.